Ameelezea safari yao, wanapita wapi, itakuwa vipi, lakini pia ameelezea mpinzani ambao wanaenda kukutana naye, lakini kwa kukazia Yusufu Kagoma yuko ndani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku yetu imefika, siku ya safari ya kwenda kwenye mechi yetu ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli ya pale Libya. Safari yetu inaanza mida hii ya alfajiri ya saa 10. Tutapitia Uturuki, tutakaa Uturuki kwa muda wa saa 20 kusubiri connect, na tutaondoka Uturuki kesho kutwa mchana kuelekea safari yetu ya moja kwa moja kwenda Libya. Tutafika Libya siku ya tarehe 12 na tutapumzika. Tarehe 13 tutaanza moja kwa moja program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Al Ahly Tripoli ya pale Libya. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, Steven Desse Mukwala ambaye amecheza mechi yake jana, yeye tayari amesharejea, amejiunga na timu hii leo na leo ameondoka na timu hapa. Wachezaji wanne ambao walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea kwa maana ya Mohamed bin Charles Balua pamoja na Ali Salim kipa wa nchi wao, pamoja na Musa Kamara, wao wataondoka, wameondoka Ivory Coast hii leo, wanakwenda tunakutana na wanakwenda wanapitia Misri moja kwa moja wanakwenda Libya. Kwa hiyo tutapishana kama nusu saa tu, wale ambao watawasili kutokea Misri na wale ambao watawasili kutokea Uturuki, lakini wote tutafika muda mmoja, na baada hapo tunaanza rasmi program ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahly Tripoli. Wachezaji wetu wote wako timamu, hakuna mchezaji yote ambaye anakosekana kwa sababu za majeraha, na wale ambao hamjawaona kwenye msafara huu ni ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu kuelekea kwenye mechi husika, lakini afya zao ziko timamu, na wachezaji wetu wote akiwemo Yusuf Kagoma wote wanaelekea Libya kwenda kwenye mchezo wetu. Ni muhimu kwanza wanasimba wakapata picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Mtu asije akachukulia poa poa kwa kuwa ni kombe la shirikisho. Nimejaribu kuwaelezea wanasimba ili wapate picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Kwanza si mpinzani wa kawaida kawaida kwenye michuano hii, mfano hii ya kombe la shirikisho amecheza mpaka hatua ya nusu fainali, lakini kwenye ligi ya mabingwa robo fainali amecheza, na sio historia ya zamani sana, ni mwaka juzi tu 2022 kacheza nusu fainali na 2017 akacheza robo fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini msimu uliopita amepoteza ubingwa katika nchi yake. Baada ya kuchukua ubingwa mara mbili mtawalia, msimu uliopita amekosa ubingwa, hali ambayo ikamfanya atengeneze upya kikosi chake kwa kuongeza wachezaji bora zaidi. Kuna mashine wamechukua kutoka Angola, mtu kama Bululu, lakini kuna mashine nyingine kutoka Tunisia ameleta hapo. Kwa hiyo peke yake inakupa taswira ya kwamba hii ni mechi ngumu, na wao kwa kuwa wanajitengeneza upya, kuna kitu wanakitafuta hasa kwenye michuano ya CAF. Kuna heshima wanataka kuitengeneza kwenye michuano ya CAF. Kwenye kutengeneza heshima kwenye michuano ya CAF hautakubali kuishia hatua za preliminary, maanake lazima upambane kwenda hatua makundi na kwenda hatua za juu zaidi. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Tunasafiri hii leo kuelekea huko, tunakwenda kucheza moja kati ya michezo migumu kweli kweli, lakini jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo.
Haya, huyo ni Ahmed Ally ambaye umetoka kumsikia hapo, na ameelezea safari yao na namna ambavyo watafika huko. Baadhi ya wachezaji wake ambao wanaenda pamoja na timu amewataja hapo, akiwepo Musa Pinpin Kamara ambaye siku ya jana alikuwa kwenye mbao ndefu akisubiri. Sasa ajabu ni kwamba
Juma, mbona kama una nani Juma, una
Hapana, hapana.
Musa
njama fulani unataka kuzifanya. Kuna shida gani mimi na wewe?
hataki uzungumze.
Hakuna shida, hakuna shida mimi, hakuna shida.
Eh? Au Jessica wewe unamuelewa?
Musa Pinpin Kamara jana kakalia mbao ndefu. Mimi sijamuelewa. Jana kakalia mbao ndefu, lakini akija Tanzania anatamba. Ali Salim amecheza jana, Taifa Stars imeshinda, lakini akija Tanzania kwenye klabu yake anakaa mbao ndefu.
Yaani Musa bana. Naona ndio hivyo sasa. Sasa mimi nakufanyaje bana?
Mbona kinyonge?
Yaani Kamara jana alikuwepo juu.
Mbona kinyonge? Alikuwa.
Wakati Na Alisalimu yupo, Alisalimu anashika milingoti, sio?
Alikuwepo.
Na nimeona katika orodha ya magolikipa wanaosafiri ni Aishi, Kamara na Alsalim.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Alsalim ambaye jana ameng'ara pale, akija kwenye timu yake yeye ni golikipa namba 3.
Narudi kwenye jamvi.
Sawa. Lakini Kamara ambaye jana hakuingia hata kushangilia kwa sababu timu imefungwa. Akija huku ndo golikipa namba 1. Let's go. Tutaelewana tu kwamba sisi tunapaswa kuthamini magolikipa wetu, tunapaswa kuthamini wachezaji wetu, vitu vyetu, yani tofauti ni ndogo.
Jamani, tukiwa hapo hapo, Simba wana mzunguko mrefu sana, wanakwenda Ulaya ndipo watarudi tena huku. Masaa 20 ni siku nzima kabisa wanakwenda.
Yeah, siku masaa 20 maana yake unaweza hata airport ukatoka ukaenda nje ukakodi hoteli alafu ukarudi baadaye. Masaa 20.
Siku nzima hiyo.
Unatoka siku nzima.
Hii haina athari yoyote kwenye safari ya kuelekea Libya.
Ina athari kwa sababu kwa mfano imagine ukae sehemu ambayo hujafika, sio destination yako. Alafu unakaa ukijua unahitaji safari nyingine. Unaelewa? Alafu umekaa kwa muda wote huo. Maana yake huwezi hata kufanya kitu kingine chochote. Kinakuchosha na unachoka kuanzia akili.
Okay.
Sasa usiombe ukae airport kwa sababu ni limited.
Ndio.
Uko tu pale ndani pale.
Ndio.
Si unaona?
Na watakaa hapo.
Na sio watu wote hao labda wanaweza kwenda kwenye lounge kwa sababu lounge za pale ni taki. Wale kuna lounge zile ambazo mtu ukiwa na black card sio nini unaenda una enjoy kule. Wachezaji wetu wao sidhani kama wengi wana hiyo kitu. Sawa. Kwa hiyo watakaa sehemu kwenye maviti yale uchoke uko hoi mpaka uje upande ndege tena uende huko.
Wakati hata kihoteli pale, vile vihoteli vya airport pale.
Mimi ndo maana wakati fulani watu wanakuona mkorofi unaposema yes, tuna watu tunawaita sio mwekezaji, tunaita sio nini nini. This is the time ya kuonyesha hii timu iko chini ya tajiri fulani. Ndio wakati huu ukiangalia huo mzunguko unasema okay, one way flight ya kwenda na kurudi ni dola 100,000. Mimi nimejua hiyo kwa sababu wakati ule nani hawa wanataka kwenda wakashindwa kwenda wa biashara. You can understand kuhusu biashara, eh? Ni timu ya wananchi, ni timu ambayo ni maskini, ilikuwa imepanda daraja, imepambana pambana hivyo, timu tu inashikiwa shiwa na watu, lakini timu ambayo inasema ina tajiri.
Yeah.
Tajiri namba 1 kwa vijana Afrika, bilionea, si ndio?
Afrika.
Huu ndo muda wa kuwafanya watu wakaenjoy. Akaondoka zake hapa, one way flight ya kwenda pup ATC tu hapa, wakataa ATC na bei yao ndio hiyo dola 100,000 go and return. Wanaenda wanatua pale Tripoli, wanakusubiri, unatafuna mtu wako, unapanda pipa Dar es Salaam, story imekwisha.
Mnamaliza mechi mnageuka.
Lakini unawazungusha watu wakakae huko masaa 20 wamekaa sijui nini yani wakati inachangiwa na wananchi na wakati inatajiri, tofauti yake ni nini? Wakati timu inachangiwa na wananchi, matajiri sio wale wadogo wadogo tu, Jabili shika mkono,
Lakini gharama za kusafirisha timu ni kubwa jemedari, na wewe unafahamu.
si ndio maana tuna tajiri?
No, lakini mpira ni gharama.
Ndio maana tuna tajiri pia.
Kwani nani?
Kwani sasa wewe hapa, yani mbona hatutibiwi hospitali zinazofanana sisi na matajiri?
Na zaidi tu ya hapo jemedari.
Kwa nini? Si kwa sababu yeye tajiri, sisi maskini, sio?
Zaidi ya hapo, sawa. Usajili wa Simba. Kumsajili Ateba, Mukwala,
Chaza wa
Jean Chalawa, Musa Kamara na mchezaji gani mwingine?
Karabu, yule Karabu
Nani?
Shamo Karabu.
Karabu, hao watano. Unadhani kuna gharama kiasi gani imeondoka kuwasajili hao tu? I can assure you ni zaidi ya dola milioni 1.
No, usipate tabu. Aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambaye sasa ni mjumbe, kuna video yake kabisa anasema hiki kikosi ni cha bilioni 7. Kikosi cha bilioni 7 kinakwenda kukaa zake masaa
Saa 20.
saa 20.
20 kimekaa sehemu, sio mwaka jana, mwaka huu baada ya mechi ya Simba Day
Hakukuwepo na njia rahisi ukiachana na kuchukua nani hapa. Kuna njia nyingine ambayo wangeweza kutumia kutokwenda Ulaya ili wafike Libya.
hauwezi Libya, nchi nyingi za Afrika Kaskazini kama unataka mara nyingi huwa unaenda Ufaransa alafu unarudi. Unaenda au Dubai hivi unaingia, na ambao ni safari ndefu kutoka Dubai kwenda hivyo, sio?
Ama Dubai au Qatar.
Lakini the only way na the easiest way ni kuchukua flight hapa ya kwako ya kukodi, unapanda unashuka Tripoli, alafu baada ya mechi tu unakula chuma na unadondoka Dar es Salaam.
Ambayo tofauti yake
Si kikosi hiki tumetumia
Juma unacheka sana.
kwa sababu ukilipa tiketi za ndege kwa timu nzima na benchi la ufundi na ile gharama ya kukodi, yani tofauti sio kubwa kama
bilioni 7 kukijenga? Mwambie hivi Juma, ukipiga hesabu hizo tiketi hizi za Za abiria wa kawaida, si ndio? Inaenda mpaka ufike huko, ukae masaa yoyote, uzunguke, ije ifike Tripoli. Alafu uchukue hesabu ya kutoka hapa kwenda Tripoli na kurudi, inawezekana kinachookolewa ni dola 40,000 au 30,000 au 35. Ndio unajiuliza, ndio hiki ambacho tajiri amekikwepa? Ni nyingi kwa mimi na wewe maskini, ni nyingi kweli kweli. Lakini sasa kwa nini wewe umekuwa tajiri basi?
Na je, pengine jemedari kuna hapana, inawezekana pia tuna uhakika kuna direct inaweza ikatoka hapa mpaka Libya.
Au Friends of Simba?
Hakuna changamoto.
Hakuna hiyo ndege. Hakuna.
Kwa maana kwamba ukikodi, si una kodi unaweza ukaenda.
Kama Morocco, si ndo maana ya kukodi?
Si ndo tunasema ndege ziko pale ATC. ATC pale mzee wangu.
Hakuna huo mzunguko hata ukikodi, usije ukawa tena.
Hakuna mzunguko.
No.
Ukikodi hapa we unaruka Dar es Salaam, unatua Tripoli kwa Gaddafi.
Ukikodi hakuna mzunguko.
Una maneno mengine.
As long as tuna uhusiano mzuri wa kidiplomasia, yani hatujafungiana anga.
One way, yani wewe unachopiga ni hesabu masaa mangapi Dar es Salaam Tripoli unatua. Ukimaliza unachagua mwenyewe na muda wa kutoka. Tunaondoka saa ngapi? Tukienda kiwanjani, turudi kwanza kidogo. Mnaenda mnakula chuma yenu, mnatua Dar es Salaam mji.
Kwani umesahau Mamelodi Sundowns wakati wanakuja kucheza na Yanga hapa Dar es Salaam? Waliwakodia ndege wachezaji wanne tu.
Wanakuja zao.